Sasa kama ambavyo tuliendelea kukujuza basi mahafali ya tatu ya chuo cha GCC, na sasa kama unavyoweza kushuhudia vijana hapa wako vizuri kabisa. Nimepata nafasi ya kukutana na aliyekuwa academic. Pengine sasa unajisikiaje nafasi nyingine hii ya kuweza kuvaa vitu kama hivi?
Kwa kweli najisikia amani sana moyoni, maana ni mara ya kwanza kabisa kuvaa joho kama namna hii. Kwa kweli ninamshukuru Mungu sana kwa siku hii ya leo.
Yeah. Na asante sana, nikapata nafasi ya kuzungumza na Soja au kipendo muite Steve wa Steve. Vipi, unajisikiaje kwa siku kama hii ya leo?
Najisikia furaha kwa siku ya leo ambapo tunaenda kuhitimu masomo yetu ambayo tumekuwa kwa kipindi cha miaka 2 mahali hapa. Tunamshukuru Mungu leo ni siku yetu tunaenda kuhitimu.
Asante sana. Soja mwingine nikampata hapa, anasema hana matata, hana shida. Soja, vipi, unaelezeaje hali kama hii?
Hali kama hii kwanza kabisa nimefurahi sana, na ninapoona hali kama hii moyo wangu unafurahi sana.
Yes.
Na shukuru sana Mungu kwa ajili ya muda mwingi mrefu ambao tumekuwa hapa chuoni.
Yes.
Na tumeweza kupata material ambayo yanatusaidia katika utumishi wetu.
Na kama ambavyo basi unaweza kushuhudia mtazamaji, mambo yako vizuri kabisa. Nikaendelea kutafuta tena soja mwingine hapa, lakini mambo yako namna hii. Soja mwingine Dangote, huyu ndiye aliyekuwa mfadhili wa chuo.
Yes guy, yes guy.
Vipi, unajisikiaje sasa mambo kama haya?
I'm so happy guy, I'm so happy. Niko vizuri.
Yes. How can tell us about this issue? Graduation, then I think the so very long traveling. So how today you feel happy?
Oh, ni hatua nzuri tumeipiga toka tulipoanza 2020 tukaanza up to date, tuna graduate.
Yes.
Kwa hiyo ni jambo zuri, nafurahia pia kwangu kuhitimu ya.
Yes. Yes. Asante sana, huyo ni Dangote, lakini nikaendelea kusaka tena wale vijana basi wanahitimu siku nzuri kabisa. Nikakutana na mwanadada hapa anaitwa Rebecca. Wewe leo umejisikiaje kuwa katika hali hii?
Nimejisikia furaha sana na amani kubwa ambayo inanipa faraja ndani ya moyo wangu,
Eh?
ambayo nafarijika katika moyo wangu, sababu siku hii ya leo ni siku ya furaha, ni siku ya pekee kabisa katika maisha yangu.
Asante sana dada, unaitwa nani?
Naitwa Justina Abednego.
Justina, unajisikiaje siku kama hii ya leo na unavyoona watu wanavyosherehekea?
Kipekee najisikia vizuri vile ambavyo Mungu ametusaidia kufikia siku hii ya leo. Ni siku ya pekee kabisa ambayo kwa mawazo yetu tusingeweza, lakini Mungu wa mbinguni ametuwezesha kuifikia.
Asante. Asante sana. Nikakutana na Professor Lazaro.
Niambie mtumishi.
How are you, Professor?
Just fine you.
So, how can tell us about this day now?
This is very good, nice, because I see all students are here, and I appreciate the guest.
Yes.
I think he's around here. So the day is very good. Yes, this opportunity to ask God.
Asante sana. Ni Profesa Lazaro anasema kwa kweli ni nzuri, siku nzuri sana kwa sababu watu wamehitimu vyema kabisa. Asante sana mtazamaji wa Busanji TV, ni kushukuru sana kuendelea kutufuatilia. Tutaendelea kuletea matukio mbalimbali kutoka hapa chuo cha GCC Geita Christian College. Huko nami mtangazaji wako Jafet Msanji.
Haya, tuongezee na jingine sasa na mwinjilisti hapa.
Jafet. Thank you.